Hapa ni madereva akalale, abiria ndo wapambana hii na hii mambo.
Madereva daladala katika mkoa wa Arusha wameendelea kufanya mgomo kwa siku mbili hivi sasa, huku wakishinikiza mamlaka ya usafiri wa ardhini LATRA kuweza kulifanyia kazi swala la bajaji ambazo wanadai kwamba zimekuwa kero katika maeneo mbalimbali. Baadhi ya madereva wamesema kwamba chanzo cha mgomo ni kutokana na baadhi ya bajaji katika maeneo mbalimbali ya jiji la Arusha kuingilia njia ambazo daladala hizo zimekuwa zikifanya kazi. Ikumbuke kuwa meneja wa LATRA katika mkoa wa Arusha Joseph Michael akizungumza na vyombo vya habari aliwataka wamiliki wa daladala katika jiji la Arusha kusitisha mgomo wao mara moja na kurejesha usafiri kwa kuwa mamlaka hiyo imeanza kutekeleza maoni ya kamati iliyoundwa na mkuu wa mkoa wa Arusha, huku madereva hao hii leo wakiendelea na mgomo.
Yaani wewe unajua akili yako wewe ni ndogo na kufikiria. Wewe unachotaka ni kwamba askari wakazuia kwanza gari, wakishazuia gari alafu wewe ndio ukafanye kazi. Hiyo haiko hivyo kwa sababu askari sasa anamkamata bajaji, anashusha wale abiria. Sawa, haya wale abiria kuuliza baba, haya tupe usafiri. Tupe nini? Usafiri. Wewe unauliza masuala ambayo hayako. Iko hivi, sisi tuligoma. Sawa, swala la kugoma ni kwa sababu tulikuwa na lengo na hauwezi kugoma pasipokuwa na sababu. Sawa, umeshapewa majibu ya sababu ya wewe kugoma kwamba tunaingia kazini. Na jana RPC kapewa maelekezo na mkuu wa mkoa kwamba kazi ianze mara moja, kwamba sisi tuamshe magari asubuhi ili wao askari waamke waje wazuie bajaji. Sawa, sasa kilichotokea kwamba kwa sababu mpaka mwafaka unapatikana ilikuwa ni usiku na pakuwa hakuna watu, tukakubaliana asubuhi kwanza tukutane Kilombero ili tupeane ule mrejesho. Tukishapeana mrejesho ndio kila mmoja sasa atawanyika aende akafanyeje, akafanye kazi. Kwa hiyo hapa sijui swala la kwanza kusema sijui imekuwa hivi imekuwa hivi ni vitu ambavyo haviko.
Gari yako sasa hivi na Smart na Ngusero Murete. Ukienda Ngusero unapandisha abiria, unapakia abiria. Wewe sasa hivi gari yako na Smart na Ngusero Murete.
Sasa
Ukienda sasa hivi unapata abiria wa kuleta mjini.
ungeenda asubuhi. Ungeenda asubuhi kwa sababu maelekezo yalikuwa ni asubuhi kwamba nyie mnaamkia wananchi kazini na askari wanaamka kazini. Sasa sisi tumekaa hapa wanasema kwamba askari wakazuia abiria. Abiria anapakiwa na nani? Sisi tumekaa hapa Kilombero.
Wewe unarudia masuala ambayo tayari shaongelewa. Wewe unarudia masuala ambayo shaongelewa.
Kazini, lakini kila gari rudi kwenye ruti yake bana.
Ilikuwa imeuliwa na bajaji. Na serikali imeshasema inaenda kusimamia zoezi hili. Kwa hiyo natakiwa nirudi kwenye ruti yangu.
Hii ni kuanzia kesho utaamsha kwenye ruti yako.
Ndio maana yake. Ndio maana yake.
Basi kesho tusubirie kwa sababu tamko limesha.
Ndio hicho. Tamko limeshatoka.
Tuangalie.
Kila mmoja arudi kwenye njia yake.
Arudi kwenye ruti yake.
Nani?
Usiongee uongo.
Kwa wewe unataka bajaji itoke ndio uende kazini?
Sawa, rudi.
Yaani wewe umekaa hapo bajaji ikatoke? Nakuuliza wewe umekaa hapo bajaji ikatoke?
Oya, tumeambiwa hivi, ngoja, ngoja, tumeambiwa hivi kila mtu akafanye kama kule ruti za bajaji hamna, kama Ngusero bajaji hajatajwa, Morombo bajaji hajatajwa. Na sisi basi kama tunarudi barabarani tusione bajaji hizo. Na kuna zile bajaji, ngoja, ngoja basi. Ngoja. Kama kule bajaji zimeshapangiwa ziishie huko huko.
Hoja iliyokuja sisi tumelipokea kwa kuwasikiliza, ila ruti, tatizo kwetu ni ruti tulioambiwa sasa hivi. Sisi tunaotokea Moshono tunaambiwa tukatizie Selasi nani Serengeti. Sasa tunapoingia Serengeti, hawa abiria wanaoshukia Nazi, labda kuna wanaoshukia benki pale, kuna wanafunzi wa shule ya nani Arusha Seki, nani Arusha Seki, kuna Arusha Day, kuna wale vitoto vile ambao tunarusha Arusha School. Sasa ndio changamoto linakuja hapo kwetu sisi, hiyo ruti ya huku si hatuielewi. Tunapita tunaambiwa sijui huku Sinoni kuna soko nani wame stand ambao wanalipeleka huko sasa hivi. Ndio tunashindwa kuwaelewa hawa viongozi wana kwa nini wana jambo wanalifanya saa hiyo hiyo na kulileta saa hiyo hiyo, badala wakae walifikirie kwanza.
Jina maarufu Rango, jina langu kabisa Mohamed. Tumegoma, mimi ni kondakta, tumegoma. Alafu tunataka haki zetu, bado tunakimbizwa.
Kwa jina mimi naitwa Daudi.
Mimi ni dereva wa barabara ya Uswahilini kwenda Inteli mpaka Mapambazuko. Sasa mtihani ambao uko hapa Kilombero, ambao mpaka sasa hivi tunaona kama vile kuna vurugu, na wakati sisi madereva tunahitaji vurugu, tunashangaa kwa sababu mwenyekiti wa daladala ambaye ni Mheshimiwa Mapunda amekuja akazungumza pale, hatukumkatalia. Lakini tukamwambiaje? Tukamuuliza hizi bajaji ambazo unasema kwamba Uswahilini hakuna bajaji, tukizikuta bajaji itakuwaje kama sio kwamba mnatuchonganisha sisi watu wa haisi na bajaji? Kwa sababu tutamkuta bajaji hatutamvumilia. Mapunda akasema kwamba huko hakuna bajaji. Sasa sisi tukaungana kwa pamoja kumuuliza tu kwa uzuri, twende kwa mkuu wa mkoa. Sisi wenyewe hatutaki barua tena, kule twende wakatuambie jamani, sehemu fulani hakuna bajaji, na sehemu ambazo kuna bajaji zilizotajwa tunaanzia hizo namba ni kiasi fulani kiasi fulani, lakini wewe ukituambia hivyo hatuwezi kuelewa, hii ni vita. Tumefika pale juu nashangaa tunaanza kupigana vikumbo wenyewe kwa wenyewe. Maaskari tayari ni tayari inakuwa sasa ni vurugu, mabomu yanaanza kuwepo. Mimi nimekimbia mpaka nimejikwaa mkono, nimeumia mguuni, nimeumia. Nashindwa kuelewa kwamba hii vita ni vya nini, na wakati watu tunazungumza kwa amani ili hili swala liende vizuri, sio kwamba ni ugomvi, kwa sababu hakuna maisha ya vita. Maisha tunayotaka si Watanzania ni maisha ya amani. Lakini sasa hii inakuwa kama vile ni vurugu. Sisi tuna familia na watu wa bajaji nao wana familia. Sio kwamba tunapiga vita wao wasifanye kazi, hapana, watakula wapi? Lakini tunachoomba sisi serikali itupangie kwamba mwisho wa bajaji ni hapa. Kazi ya bajaji ni ya kukodishwa kupeleka mahali fulani. Umeelewa? Lakini sasa kingine pia kinachokuja kwa sisi madereva wa haisi ni hii route ambayo tumepangiwa, mbona kama ni ngumu? Kwa sababu kunakoambiwa tuende ndio iwe nani, ndio iwe makao yetu si watu wa haisi. Sasa ina maana huku Kilombero si hatufiki. Mimi mpaka sasa bado sielewa kwamba Kilombero kwamba madereva haisi hazitafika au inakuwaje? Au ni bajaji ndio zinaleta hapa watu au vipi? Umeona? Sasa njia ngumu ingetakiwa pangiwe bajaji. Sio sisi watu wa haisi, kwa sababu atakuja kwenye mapato ya serikali. Sisi watu wa haisi matajiri wetu wanalipa mapato makubwa. Sisi wenyewe leseni zetu zikiisha tunagharamika kwenda kurenew. Kwa serikali inatujua vizuri madereva wa haisi kwamba tuko kwenye madaraja ya juu. Hawa bajaji wengi kwanza hata leseni hawana. Za kubangaiza. Ukiongea na mtu wa bajaji anakuambia huwezi kunifanya kitu, kwa sababu kuna kitu ambacho wanakitegemea. Sasa hicho wanachokitegemea watu wa bajaji ndio wanachotuumiza, ambapo hata mabosi wetu si watu wa haisi wanakereka, lakini hawana jinsi ya kufanya, na ndio mpaka sasa hivi tuko kwenye mgomo. Na sio kwamba njaa hatuna, tuna njaa. Sio kwamba njaa hatuna, tunazo. Lakini sasa zikizidi kama hivi, tukisema tuendelee, tunaumia wenyewe kwa wenyewe. Na ndio nataka muafaka kwamba bajaji ziwe zinafanya kazi kuanzia wapi kwenda wapi. Hatukatai, lakini sasa vituo vya mbona sisi tunapangiwa vituo vigumu? Sisi kuendelea kugoma sio kwamba hatutaki kuendelea kugoma, lakini wao kama wanahitaji sisi tuendelee kugoma, inatulazimu tugome, kwa sababu hata hivi tulivyogoma hizi siku mbili kuanzia jana na leo, sio kwamba tumependa, tunaumia, kwa sababu sio wote wenye akili za kipumbavu kutokusafirisha abiria, hapana. Lakini sasa inafikia hatua unapiga mahesabu kwamba nisipogoma ili angalau na mimi hata nikaanza kutimiza hesabu kwa bosi, kwa sababu hesabu ni 40,000 imeshuka sana 35,000, umeelewa? Bado gari inadai mafuta, mshahara umelala hapo, kilaza gari hapo, mafuta yenyewe bei ghali. Bado askari naye anataka shilingi 2,000 na lazima umpe, kwa sababu bila kumpa hiyo ni mtihani, gari haijakamilika kote. Ina maana kumpa askari 2,000 sio kwamba askari kwamba amehongwa, hapana, ile yuko ndani ya kazi yake. Kwa sababu askari akisema asimamie sheria, sisi madereva hatuwezi kufanya kazi ya daladala. Lakini askari waelewa, askari wetu barabarani wala hawana tatizo, ni waelewa. Anakusimamisha, anaongea na wewe kibinadamu, bana haya peleka watu. Kwa hiyo askari wana bana sisi. Sisi tunachotaka ni kwamba tujue muafaka kwamba sisi watu wa haisi na watu wa bajaji tunaishije na hao watu. Hiyo ndio changamoto iliyoko. Maana mpaka sisi
Na wanapakia kibabe, yaani ni wababe
kibabe, yani kwanza hata kumovertake barabarani hakubali umovertake. Anakuangalia kwenye setimira unataka kutanua na honi unapiga, anakaa mbele.
na wanatembea na mapanga.
Na anatembea na panga. Kama juzi nimetolewa panga pale Uswahilini, jamaa kanikumbusha, juzi nimetolewa panga Uswahilini. Abiria wangu uliopandisha kwenye gari ndo akanitetea. Wakasema ese, huo pumbavu hatutaki huu. Wakaanza pale kunitetea. Mimi nikasema tu bwana samahani kama nimekosa. Lakini najua kwamba bajaji wana nguvu kwa sababu kuna ngome wanaitegemea, lakini kila kitu kina mwanzo na mwisho. Hiyo ngome ambayo wanaitegemea itakufa tu. Kwani tumezika wangapi? Hata sisi tuliobaki hai sio kwamba sisi ndio wazima zaidi. Hatuna ujanja mbele ya Mwenyezi Mungu. Yaani kwa ule uliopo ni kwamba tutendele tu haki hapa duniani. Tunatembea wote, pozi zimegeukia chini. Kwani tunyanyasane kwa vitu vidogo vidogo? Hey.